Mjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Hapo awali tuliangazia kuhusu methali na nimesema methali ni maneno yenye maana fiche. Vile vile nimeongea kuhusu methali yenye maana sawa. Tuliangazia methali mbalimbali kama vile kidole kimoja kivunji chawa, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Vile vile tuliongea kuhusu kunguru mwoga hukimbizwa na ubwawe na kadhalika. Katika awamu ya leo tunaangazia kuhusu nasaba, ukoo, uzana au ufungu. Uzana au ufungu. Hii ni uhusiano wa kizazi baina ya watu. Uhusiano wa kizazi baina ya watu. Kumbuka kwamba watu wanaweza kuwa na uhusiano watu wanaweza kuwa na uhusiano, unaweza kuwa katika familia au ukoo moja. Watu wakiolewa, kwa mfano bibi na bwana, sasa ni familia, na pengine wengine uhusiano wa kidamu, ukoo moja. Kwa hivyo mfano ya ukoo ni kama vile mama au nina. Mama ni mzazi wa kike, mzazi wa kike huitwa mama, vile vile huitwa nina. Unaweza sema mama au nina. Vile vile kuna baba au abu. Baba au abu. Baba ni mzazi wa kiume, kama mnavyojua mzazi wa kiume ni baba, vile vile huitwa abu. Vile vile kuna dada. Dada ni ndugu wa kike, ndugu wa kike ni dada. Vile vile kuna ndugu wa kiume ambaye anaitwa kaka, ndugu wa kiume kaka. Vile vile kuna nyanya au bibi. Nyanya au bibi. Mzazi wa kike wa mama au baba huitwa nyanya au bibi. Mzazi wa kike wa mama au baba huitwa bibi au nyanya. Vile vile kuna babu. Babu ni mzazi wa kiume wa baba au mama. Babu mzazi wa kiume wa baba au mama. Mama, babu, alafu mzazi wa kiume wa baba au mama huitwa babu. Vile vile kuna mjukuu. Mjukuu ni nani? Mjukuu mtoto wa mwana. Mtoto wa mwana huitwa mjukuu. Yaani mtoto wa mtoto wako huitwa mjukuu. Mtoto wa mwana. Mtoto wa mwana huitwa mjukuu. Vile vile kuna kitukuu. Kitukuu, mtoto wa kitukuu. Kitukuu, mtoto wa mjukuu. Mtoto wa mjukuu. Mtoto wa mjukuu huitwa kitukuu. Mtoto wa mjukuu. Kitukuu, mtoto wa mjukuu. Vile vile kuna kilembwe. Kilembwe mwana wa kitukuu. Mwana wa kitukuu huitwa kilembwe. Vile vile kuna kilembwekeza au kininginya. Kilembwekeza au kininginya. Huyu ni mwana wa kilembwe. Mwana wa kilembwe huitwa kilembwekeze au kininginya. Tafadhali wewe kama mtahiniwa unafaa kupata tofauti ya mjukuu, kitukuu, kilembwe na kilembwekeza. Nimesema vizuri, mtoto wa mwana huitwa mjukuu, mtoto wa mjukuu huitwa kitukuu, na mtoto wa kitukuu huitwa kilembwe. Vile vile kilembekeza au kiningina, mwana wa kilembwe. Lazima upate tofauti maneno haya, tofauti ya maneno haya. Vile vile kuna ami na amu. Ami na amu, kaka wa baba. Kaka wa baba huitwa ami au amu. Kaka ya baba huitwa, kaka wa baba huitwa ami au ami. Vile vile kuna mjomba. Mjomba, jina jingine la mjomba ni hau. Tunasema mjomba au hau. Mjomba ni kaka wa mama. Kaka wa mama huitwa mjomba. Kaka wa mama unasema mjomba au hau. Shangazi au mbiomba, jina jingine la shangazi ni mjiomba, mbiomba au vile vile anaweza kuitwa amati. Dada wa baba. Dada wa baba huitwa shangazi au mbiomba. Vile vile kuna halati, jina jingine la halati ni hale.
Unasema halati au hale. Dada wa mama, dada wa mama huitwa halati au hale. Vile vile kuna mkaza mjomba. Mkaza mjomba, mkaza mjomba, mke wa mjomba wako utamuita mkaza mjomba. Mke wa mjomba wako utamuita mkaza mjomba. Vile vile kuna mkaza mwana. Mkaza mwana, mkaza mwana, mke wa mwana. Mke wa mwana huitwa mkaza mwana, mke wa mwana. Mke wa mwana wako, mkaza mwana. Vile vile kuna mke mwana. Mke mwana, mume wa mwana. Mume wa mwana huitwa mke mwana. Vile vile kuna mavya. Mavya, mama wa mume huitwa mavya, mama wa mume. Vile vile kuna mcheja. Mcheja, mzazi wa mume au mke. Mcheja ni mzazi wa mume au mke. Mzazi wa mume au mke ni mcheja, huitwa mcheja. Vile vile kuna kivyere. Kivyere, kivyere, jina waitanalo wazazi wa mume na mke huitwa kivyere. Jina waitanalo wazazi wa mume na mke. Jina waitanalo wazazi wa mume na mke ni kivyere. Kivyere. Vile vile kuna mpwa. Mpwa, jina ninalomuita mtoto wa ndugu yangu. Mtoto wa ndugu yangu namuita mbwa. Jina ninalomuita mtoto wa ndugu yangu ni mbwa. Mtoto wa ndugu wako utamuita mbwa. Vile vile kuna mkoi. Mkoi, mtoto wa shangazi, koma, mjomba au halati. Mtoto wa shangazi, mjomba au halati huitwa mkoi. Pia huitwa, unaweza kuita binamu au mkoi. Mtoto wa shangazi, mjomba au halati, mkoi au binamu. Vile vile kuna bintiamu. Bintiamu, mwana wa kike wa ami au amu. Mwana yani mtoto wa kike wa ami au amu huitwa bintiamu. Vile vile kuna binamu, mwana wa kiume wa ami au amu. Kama nilivyosema, ami au amu ni baba, ni kaka wa babako, ni kaka wa baba huitwa ami au amu. Kwa hivyo bintiamu mwana wa kike wa ami au amu, binamu mwana wa kiume wa ami au amu. Vile vile kuna shemeji. Shemeji ni ndugu wa mke au ndugu wa mume. Shemeji, ndugu wa mke, shemeji ni ndugu wa mke. Haya, vile vile kuna mbu, jina waitanalo dada na kaka. Mbu, jina waitanalo, hiyo ni sibling, jina waitanalo dada na kaka ni mbu, jina waitanalo kaka na dada. Vile vile kuna ndugu mlunguzi. Ndugu mlunguzi, ndugu mlunguzi, ndugu mlunguzi ni ndugu anayekufuata. Ndugu anayekufuata huitwa ndugu mlunguzi. Vile vile kuna mnuna. Mnuna ndiye nani? Mnuna, ndugu mdogo wako. Ndugu mdogo wako huitwa mnuna. Haya, vile vile kuna wifi. Wifi ni nani? Wifi, jina waitanalo mke na dada ya mume. Jina waitanalo mke na dada ya mume. Dada ya mume, wifi. Jina waitanalo mke na dada ya mume, wifi. Vile vile kuna mwanyumba. Mwanyumba, jina wanavyoitana wanaume waliooa madada. Wanaume waliooa madada ama wanaume waliooa kutoka nyumba moja huitwa mwanyumba. Jina wanavyoitana wanaume waliooa madada wanaitana mwanyumba. Vile vile kuna mwamu. Mwamu ndiye nani? Mwamu kaka wa mke. Kaka wa mke huitwa mwamu. Kaka wa mke wako. Kaka wa mke wako huitwa mwamu au mlamu. Unaweza kuita mwamu au mlamu. Mwamu au mlamu. Vile vile kuna mke mwenza. Mke mwenza. Vile vile kuna mke mwenza. Mke mwenza. Mke mwenza, jina waitanalo wanawake walioolewa na mume moja huitwa mke mwenza. Jina waitanalo iwapo wanawake wawili walioolewa na mume moja wanaitana mke mwenza. Mke mwenza. Vile vile kuna mwanambee. Mwanambee pia huitwa judere. Mwanambee pia huitwa Chudere. Mwanambee ndiye nani? Mwanambee mwana wa kwanza kuzaliwa katika familia huitwa mwanambee au chudere. Mwanambee ni mwana wa kwanza kuzaliwa katika familia. Mwanambee mwana wa kwanza kuzaliwa katika familia huitwa mwanambee katika familia. Huyu pia huitwa chudere. Chudere au kifungua mimba au kifungua mimba. Mwanambee mwana wa kwanza kuzaliwa katika familia pia huitwa chudere au kifungua mimba. Vile vile kuna kitinda mimba. Kitinda mimba. Kitinda mimba. Je, kitinda mimba ndiye nani? Kitinda mimba huyu ni mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia. Kitinda mimba mwana wa mwisho, mwana wa mwisho, mwana wa mwisho kuzaliwa, mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia, mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia huitwa kitinda mimba au jina jingine pia huitwa mziwanda, pia huitwa mziwanda, mziwanda, mziwanda au kifunga mimba au kifunga mimba, kifunga mimba au kijinja mimba. Huyu ni mwana wa mwisho kuzaliwa katika familia. Pia huitwa mziwanda, mziwanda au kifunga mimba au kifunga mimba. Sasa hii ni majina ya ukoo na tuliangazia sana majina mengi ya ukoo. Sasa wewe kama mtahiniwa unafaa kujifunga nira kuyabainisha tofauti iliyoko katika mada huu ya leo. Majina ya ukoo yanatatiza sana katika mtihani na unafaa kupata barabara maana ya kila, maana ya kila. Vile vile kuna mamke na bamkwe. Mamkwe, mamkwe, mamkwe ndiye nani? Mamkwe, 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 mama wa mume, mama wa mume, mama wa mume. Mamkwe, bamkwe ni mama wa mume. Vile vile kuna bamkwe, baba wa mume. Bamkwe, bamkwe ni baba wa mume. Mamkwe mama wa mume, bamkwe baba wa mume. Sasa kabla sijahitimisha kipindi changu cha leo, nilikuwa nataka nipeane swali la insha, swali la insha. Kumbuka kwamba juzi niliangazia uandishi wa insha na nilipeana mada ambayo ilikuwa kimalizio. Sasa tena nataka kuwapa mada ya insha ambayo ni dondoo, ambayo ni dondoo. Sasa unafaa kuandika insha hii, unafaa kuandika insha hii. Insha itakayoanza hivi, anza hivi insha yako. Insha Andika insha, andika insha takayoanza hivi, takayoanza hivi, takayoanza hivi. Siku moja baba alitoka kazini akiwa na uso wa huzuni. Siku moja baba alitoka kazini, baba alitoka kazini akiwa na huzuni nyingi. Siku moja baba alitoka kazini akiwa na uso wa huzuni. Kazini akiwa na uso wa huzuni, akiwa na uso wa huzuni. Endelea dondoo. Sasa unafaa kuandika insha itakayoanzia hivi. Kumbuka kwamba nilisahisha vitabu vyenu na nikagundua ya kwamba wengi wenu mnijaribu, ingawa kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawakifishi kazi yao barabara. Vile vile kuna wale ambao hawafuati maelekezo ama maelezo uliopewa. Tafadhali fuata maagizo uliopewa. Panga hoja zako kimantiki, panga aya yako kimantiki ili kuweze kuleta mtiririko wa insha. Kwa hivyo sasa hii ni insha ambayo ni dondoo. Insha itakayoanza hivi: siku moja baba alitoka kazini akiwa na huzuni, akiwa na uso wa huzuni. Andika vidokezo wako. Je, ilikuwa siku gani? Kwa nini baba alikuwa na huzuni? Alitoka wapi? Kulikuwa na nini? Lazima ujadili kwa undani. Baba alitoka wapi? Kwa nini alikuwa na huzuni? Mambo gani ambayo yalitendeka siku hiyo? Kwa nini baba haikuwa kama desturi yake kuja nyumbani akiwa na huzuni? Kwa hivyo sasa lazima ujadili jambo ambalo limfanya baba awe na huzuni, kwamba ungeweza kusema ya kwamba alikuwa amepata matokeo yangu ya mtihani, kwamba nimefeli katika mtihani na alikuwa analeta ujumbe nyumbani. Sasa baada ya hapo matokeo yalikuwa vipi? Baba alifanya nini na matukio ambayo yalitendeka. Alafu uhitimishe insha yako barabara kwa methali, fani mbalimbali kama vile nahau na kadhalika. Tumia mapambo ya lugha. Kwa hayo machache, nawatakia kila laheri, muwe na siku njema.